Afu unajua mimi nakupenda. Nipe penzi mrembo. Nakupenda mrembo.
Habari za sasa hivi ndugu zangu, nipo hapa mbele yenu, kuna kitu nataka niwashirikishe. Iko hivi,
Mzee Steve, tunafanyaje sasa? Dawa zinaenda kuisha nguvu, muda si mrefu nitarudi kwenye umbo langu la uhalisia.
huyu ambaye unamuona hapa mbele yako akipiga stori na huyu mzee
Tunafanyaje kiongozi wangu?
ni jogoo. Usinibishie, huyu ndo nayemuona kama mbuzi, ila kiuhalisia huyu ni jogoo.
Huyo badilika, badilika.
Haraka basi. Nadhani hapo tumeelewana sasa, tuko sawa. Sasa iko hivi, imagine ni siku ya kawaida katika maisha yako, uko zako njiani unatembea kama kawaida kuelekea kazini, mara ghafla unakutana na mzee, umjui wala hakujui, anakuita na kuambia kwamba kijana,
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa kawaida kila inapofika tarehe kama leo, kwenye sherehe ya siku yangu ya kuzaliwa huwa natoa zawadi.
zawadi ya jogoo. Sasa wewe kwa kuwa umjui wala hakujui, unaanza kusita sita, kwa sababu kama unavyojua siku zote vya bure huwa vinaponza. Wewe unaamua kumwambia tu, kumchana ukweli. Mzee, unajua mimi katika maisha yangu sijazoea kuchukua vitu vya bure kutoka kwa watu. Kwa mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa hilo. Asante. Yule mzee ni kama anakulazimisha fulani hivi na kukufanya kukataa ile zawadi yake uonekane kama mtovu wa nidhamu.
Hofu yako iko wapi? Chukua kijana kuku, acha wasiwasi, acha woga,
Basi kishingo upande, unaamua kumpokea yule jogoo. Ile kumshika tu ndio kila kitu kinabadilika katika maisha yako.
ila usije ukafanya makosa ukafikiri umepata kitoweo. Huyo kuku usije ukamchinja,
Oya, vipi hapo?
Yaani huku nakwambia nilikuwa nafagia, mama ghafla tu kadondoka.
Sasa mzee, mbona unakuwa mkali hivyo? Alafu inavyoonekana kama huyu kuku wako sijui wa masharti huyu. Basi mimi simtaki kama ni hivyo, chukua kuku wako.
utamtaka tu.
Hapana kabisa, hapana, ninasema hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mfuge.
Hii ni kazi yetu mpya. Inaitwa Jogoo Ajabu. Itatoka kuanzia Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 8 saa 8 kamili mchana. Tafadhali tunakuomba usikose kuitazama kwa sababu ni hadithi nzuri, simulizi nzuri na ya kusisimua itakayokufanya ujifunze vitu vingi katika maisha yako. Jumapili tarehe 2 mwezi wa 8 saa 8 mchana. Itakuwa katika YouTube channel yetu nyingine ya Adery Masta Movies. Tafadhali usikose.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana. Na mimi kuna taratibu nazimalizia ili niweze kuwapigia ndugu ili tuweze kuwapa hizi taarifa. Asante, nashukuru. Mzee, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Mzee, samahani, kwani tunafahamiana? Maana naona umeingia hapa ndani kwangu, upo kimya, hujaongea chochote, umekazana tu kuangalia angalia mazingira ya hii nyumba. Alafu nikikuangalia ni kama sikuelewi na sijawahi kukuona. Sawa, tunafahamiana?
Hatufahamiani. Ila madam nimefika hapa, tutafahamiana tu.
Ulijiona una bahati, una upepo, akakudanganya. Ulijiona una bahati, una upepo, akakudanganya, anakupenda kwa chake kicheko. Mimi ukaniacha nikabaki na kilio. Mame nilipona japo nilikuwa mwenzio, nikakufuata Masaki kwa nyumba ya Orebosi, ukuomba urudi ukanikana. Mwenzangu wana minoti, nikachezea mikofi kama ukuwaona wanavyofanya. Nikaenda kwa Sangoma kuloga ili urudi mama, ila kote nilibuma. Yeah. Uliniacha kweupe, umeachwa kweupe, umebaki mweupe, sasa za nini?
Mambo Karagosi.
Poa.
Kumbe unajua kuimba? Yaani wewe ni msanii?
Najaribu tu dadangu katika tasnia ya mziki kwa sababu siku hizi ajira zimekuwa ngumu sana. Ndio hapa nilipo nafanya mazoezi ili soon tu niingie studio nitoe nyimbo yangu mpya.
Sitaki hata kuamini. Yaani siku zote hizo nilikuwa naishi na msanii, hata mwenyewe sijui.
Ulikuwa unakaa na msanii? Nani huyo?
Wewe.
Mimi? Kwani tunafahamiana?
Mimi ni Kidude.
Wewe ni Kidude? Wewe ni Madam Kidude? Inawezekanaje sasa? Najua siamini. Bado siamini kabisa kama wewe ni Madam Kidude. Na kama wewe ni Madam Kidude, kwa nini unitelekeze kule kibibi kizee? Ili hali mimi ndo nilikupeleka kule ili utibiwe, lakini bado ukanifanyia ujinga, ukaniacha mimi kule. Tena usiku wa manane. Fika, unajua sina nauli, sina ndugu kule, sina jamaa wala rafiki.
Na bado kanitelekeza kule. Alafu yule natoka pale nje, yule mbibi anaanza kuniambia, "Oh, Kidude ukimuona utomjua wala nini, na hapa ametoka kwa ajili ya masharti yangu." Ni ujinga mtupu.
Pia nina mazungumzo na wewe, lakini hatuwezi kufanya hayo mazungumzo mpaka mtu mmoja awepo. Na maanisha yule binti yako wa kazi za ndani.
Ni kweli huyo binti hayupo, ametoka hapa. Amesema kwamba anaenda dukani kununua chochote kitu. Ni ndugu yako kwani? Sawa, sawa, nisikuulize sana, labda kwa umesema kwamba tutazungumza akishafika. Tumsubirie, tunajua ndani ya muda mfupi atakuwa amerudi. Basi karibu ndani.
Hapana, hapa panatosha. Siwezi kuingia ndani kwa sababu hapa ni pa wenyewe.
Wenyewe? Mwenyewe si mimi hapa. Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Madam, ulichonifanyia sijapenda. Na ninakuchukia na kuchukia na kuchukia. Tena nitokee hapa. Sitaki ujinga wenu tena. Mimi napambania ndoto zangu ili nije kuwa msanii mkubwa tena. Sitaki ujinga ujinga sasa hivi, mambo ya kichawi chawi.
Nisikilize Kikaragosi. Najua una hasira sana. Ila mimi sijakusudia. Ni masharti tu niliyopewa na yule bibi ndio alifanya mimi nikutelekeze pale. Ila nakushukuru sana Kikaragosi, maana ulinisaidia sana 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 mpaka kufikia hapa nilipo. Nimepewa mwili mpya na nguvu za kichawi kupitia ile mimba yangu, na sitosahau kwa msaada wako ulionifanyia. Naomba usinikasirikie, maana sijakusudia mimi kuacha pale. Yale yalikuwa ni masharti tu. Ndio maana baada ya kuweka kila kitu sawa nikaona nikutafute. Sasa basi nisikilize. Nimekuja kukupa taarifa kama safari hii lazima tushinde. Yaani kama tushashinda. Kuanzia kesho au kesho kutwa tunaweza tukaondoka kijijini, kwa sababu nadhani nitakuwa nishamaliza kazi yangu ya kumuua Kathe na baba yake, maana ndo waliobaki. Doli tayari nishamaliza. Kwa hiyo jiandae, muda wote tunaweza tukaondoka. Na hapa kuna uchawi wangu wa ziada, nataka nikukabidhi uutunze, ambao upo katika hii cheni. Shika hii cheni, kuwa nayo makini, usije kaipoteza.
Naruhusiwa kuvaa
wewe tu.
Ila madam nilikuwa nimekumaindi ujue, ila kwa sababu umekuja na kiuchawi, bora nikusamehe. Unaweza ukanisaidia katika masuala yangu ya kiusanii.
Shakila, pole sana kwa kweli. Yaani kusema kweli, kwa hii hali ilivyo sasa hivi, kama mimi nisingekuwa na moyo wa utu, sidhani hata kama ningekaa hapa. Yaani kama angekuwa ni rafiki yako tu, sidhani, kwa sababu baada ya kwenda kulitatua tatizo naona kama umeongeza, maana hali imekuwa mbaya zaidi ya mwanzo. Aisee, pole sana. Ila kutokana na hiki ulichoniambia, kusema kweli hawa watu ni wajinga sana, tena wapuuzi mno, kwa sababu kama umejitoa kwa hali na mali kwa yule mtu wa kwanza, umefanya naye mapenzi yule mganga, baada ya hapo kamwagiza tena mtu mwingine, na Ukaamua tu kufunika kombe mwanaharamu apite, na ukashiriki naye tendo. Halafu huyo wa pili anakwambia muendelee kufanya hilo jambo zaidi na zaidi mpaka miezi 3. Halafu baada ya hapo eti ndo atafikiria kuondoa hii harufu ya kinyesi. Hivyo nadhani hicho ni kitu kizuri kweli? Na sidhani kama inaweza ikawa hivyo da Shakila. Unaweza ukashangaa hiyo miezi 3 ikaisha, baada ya kukwambia uwe mke wake kabisa, ili ndo akuondolee hili tatizo. Ila wakati unaniambia kuja hapa nyumbani ili nimwambie na mama yako nije naye, nilijaribu kumwambia, lakini alikataa kata kata, akasema wewe hawezi kukanyaga nyumbani kwako kutokana na namna ulivyoondoka ile siku pale nyumbani kwa majigambo na nini. Kwa akasema mimi siwezi kwenda nyumbani kwake, sikanyage kabisa huko. Basi nikaona tu mimi nije mwenyewe. Alafu kitu kingine umeniambia kwamba hawa waganga wamekwambia eti ndugu yako Kitufe wanaye wao na wamemgeuza msukule. Hilo jambo sidhani kama ni la kweli. Na kama ni kweli, nafikiri ni wewe tu kuongea na mama yako ili aongeze juhudi katika maombi yake, kwa sababu kila siku naona pale nyumbani wanazidi kupambana yeye na shehe wake katika kufanya dua. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kwenda kuongea na mama yako. Ukienda kumwomba radhi kwa kile ulichomfanyia, na imani atakusamehe. Baada ya kukusamehe utamuelezea kuhusu na swala la Kitufe na vile vile na hili swala lako ambalo sasa hivi linaendelea kwenye mwili wako. Na imani hakuna kitu da Shakila ambacho kishawahi kushindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa. Usijikatie tamaa. Wewe nenda kazungumze na mama yako. Yule ni mzazi wako. Hawezi kukuchukia milele. Naamini hivyo mimi.
Wewe vipi? Mbona sielewi? Unaelekeza kichaa amefariki, amefariki vipi? Wewe unanichanganya. Wakati dili ilikuwa inaenda vizuri kabisa na pesa ilikuwa na karibu na kuishika kabisa mikononi. Mwanzo nilikupigia simu ufuatilie kule, ukanielekeza kwamba huyu mtu amejeruhiwa. Baadaye nikakuelekeza kwamba uende hospitalini ukaangalia maendeleo ya yule mgonjwa yanaendelea vipi. Sasa hizo unipigia simu unaniambia kwamba yule mtu kashakata.
Kiongozi wangu, hata nami sielewi hivyo hivyo. Unaona unavyoshangaa wewe na mimi nashangaa hivyo hivyo. Sababu mimi nimethibitishiwa kabisa na madaktari kwamba wewe kichaa amefariki. Sababu na mimi nilijifanya pale kama ndugu yangu, yani kama tunahusiana fulani, yaani tu nielewe kila kitu kinachoendelea pale. Wakanielekeza kwamba kichaa amefariki. Ila kuna kitu nakiona hapa hakipo sawa kabisa. Pale hospitali kuna yule mdada ambaye nilikuwa namuona alikuwa alifanya sana yupo busy sana mazingira haya, yani ni chumba kile ambacho tulikuwa yule kichaa. Kusikiliza sikilizia. Kidogo anakaa anaenda anasikilizia. Na hakika huyu dada sindio ametukosesha hela. Na yule tutakuwa ndio anahusika moja kwa moja kwenye kifo cha huyo kichaa. Sasa mimi sitaweza kukubaliana hilo swala. Nitamfuatilia huyu dada na nina imani anakaa kwa yule kichaa. Kwa hiyo niachie mimi. Nitadili naye tu. Siwezi kukubali mimi nikose hela kizembezembe namna hiyo. Shaniona mimi mtoto mdogo. Hizi dharau huyu dada huyu amezingua kinoma.
Pole sana da Shakila, lakini pole sana sana. Lakini pia mimi nikushauri jambo. Hili linatakiwa liwe funzo kwako. Hawa washirikina sio watu wa kukimbilia kabisa kwenye kila jambo ambalo kutokea katika maisha yako. Yaani hawa washirikina na sheitani ni mti mmoja. Hajawahi mtu kubaki salama anapoenda kwa hawa watu. Sasa unaona sasa ulichokutana nacho. Ulikuwa unamjibu vibaya mamako. Unaamini unapoenda ni njia sahihi. Lakini yule ni mzazi, ashaona mambo mengi, na maana kama angekuwa na akili kama za kwako basi mngekimbia wote kule. Inapaswa liwe funzo kwako dadangu. Maana hiki ulichofanyiwa ni udhalilishaji mkubwa mno. Kulala na wanaume wawili ndani ya siku moja. Wanaume wenyewe hujui hata afya zao, maskini wa Mungu. Pengine ukute kati yao kuna mmoja wapo ana ugonjwa na wewe ndio ushauvaa labda.
Tuombe tu Mungu isiwe hivyo, sema kweli. Ila mimi ushauri wangu wa mwisho dada yangu, inakupasa tuende kuongea na mama yako. Na imani kila kitu kitakuwa sawa. Na vile vile Dashakila, nikombe mimi niondoke, maana nimejikaza tu kwa hii hali ya hapo kutokana na wewe ni mtu wangu wa karibu. Maana hali ya hewa iliyopo hapa sio nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi naomba niende.
Shikamoni.
Maraba. Wewe binti, muda wote tuko hapa tutakusubiri wewe.
Mimi?
Ndio. Na mazungumzo na wewe. Tena mazuri tu ambayo yatakufurahisha. Najua hunijui, lakini nitajitambulisha. Mimi ni babu yake Kasongo. Na nipo hapa kwa lengo hili moja, kukudhibiti. Hatuwezi kuruhusu ukaendelea kuyafanya unaoyafanya katika familia hii.
Mbona mimi siwaelewi?
Umemuua Dori. Hatuwezi kuruhusu uwe watu wengine.
Bosi, huyu mzee muongo huyu. Mbona mimi simjui kabisa huyu mzee? Anatuchonganisha huyu bosi. Mbona mimi ni mwema tu bosi?
Sikiliza Kidude. Huna ujanja.
Kidude?
Ndio. Huyu ni Kidude.
Bosi, Mungu wangu. Mungu wangu. Bosi. Mimi sio Kidude. Kanifananisha huyu. Si unajua kabisa mimi Mzanzibari bosi. Mimi bosi nimetoka Zanzibar. Mimi mbona mwema tu bosi? Si unajua vizuri bosi? Nilipokuja si umeniona? Huyu mzee muongo. Mimi sio Kidude.
Wewe sasa mimi ni mwongo? Kijana, enda ndani, lete kioo. Lete kioo ni kuonyeshe uhalisia wake huyu.
Bosi, usiende, huyu mzee muongo huyu. Bosi usiende, usimwamini kabisa huyu mzee.
Sikia, usijali. Si nyumba yako ina madirisha vioo? Njoo tumsogeze pale kwenye kioo.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea